Karibu katika channel hii ya Dr. Chris Mauki ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana katika maeneo ya maisha, familia, ndoa, mahusiano, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Naomba uniruhusu nikufundishe topic ambayo iko katika kipengele cha maendeleo binafsi. Na topic hii inasema ukiona dalili hizi jua msimu wako unabadilika. Ukiona dalili hizi jua msimu wako au kipindi fulani katika maisha yako kinabadilika. Ni vizuri ufahamu kwamba Mungu ana operate katika seasons, katika vipindi. Na maisha yamegawanyika katika vipindi kama ambavyo kukua kwetu pia kumebadilika katika vipindi. Kuna vipindi kabla ya ujabalee, kuna kipindi baada ya kubalee, kuna kipindi cha ujana, kipindi cha utu uzima, kipindi cha uzee. Maisha yetu ya utafutaji yana vipindi. Kuna kipindi unatafuta, kuna kipindi una hela ya kawaida, kuna kipindi unaongezeka, hivyo hivyo. Kwa maskini, kuna vipindi, watu wana vipindi mbalimbali vinabadilika kama upepo, kama vipindi vya msimu wa hali ya hewa, kiangazi, masika, vuli na vitu kama hivyo. Sasa kwenye maisha vipindi hivi hubadilika kutoka kipindi cha kawaida kwenda kipindi kizuri na kipindi kizuri zaidi. Lakini wako wengine ambao vipindi vyao hubadilika kutoka kipindi kizuri kinakwenda kipindi kibaya, kutokana na mambo mbalimbali. Wako watu walikuwa wa kawaida akajikuta ameingia kwenye siasa, kipindi cha siasa kikamfanya akapata kesi, kesi akaenda kufungwa, kufungwa kama maskini. Kwa vipindi vyao vimekuwa vikibadilika. Kuna watu ambao vipindi vinabadilika vizuri na kuna watu ambao vipindi vyao vinabadilika vibaya. Na ukiangalia hata katika maandiko matakatifu, wako watu ambao wengi vipindi vyao vya maisha vilibadilika, whether positive or negatively. Lakini natamani kukuonyesha nini utakiona. Ukiona mambo yafuatayo, basi ujue kwamba msimu ni kama season au kipindi, msimu wako unabadilika. Na nataka nikupe mambo mawili tu kwa leo. Mambo mawili tu ambayo ukiyaona. Jambo la kwanza, utaona kiu kubwa sana ya kutoa inaongezeka. Utaona kiu kubwa sana ya kutoa. The hunger to give, the thirsty to give, the passion to give. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kuwasaidia watu wengine. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kutoa sadaka vizuri. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kutoa zaka. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kutafuta watu wenye uhitaji uwasaidie. Ndani yako Mungu ataweka kiu na passion ya kutembelea watoto yatima. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kuongea na kuwasalimia na kufanya kitu kwa watu wanaoishi mazingira magumu. Ndani yako Mungu ataweka kiu ya kutoa. Ujue msimu wako unabadilika. Msimu wako unatoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, au msimu wako uko katika mabadiliko fulani ya maisha yako. Ndani yako Mungu anaweka kiu ya kutoa, kiu ya kufanya kitu kwa ajili ya watu wengine. Kuna kitu ndani yako kitatoka utoe kwa watu wengine. Ukiona kiu hiyo inaongezeka, the hunger to give, the thirst to give, the passion to offer maisha yako kwa watu wengine, ujue Mungu anabadilisha msimu wako taratibu. Maandiko yanasema akautwaa mkate akaumega akawapa. Ukiona giving out inaongezeka kwenye maisha yako, Mungu anabadilisha msimu wako. Jambo la pili ambalo utakaloliona au dalili ya pili utakayoiona ni kiu yako kubwa ya kuomba, the hunger to pray. Kufuatana imani yako. Utatamani kwenda kanisani kuomba. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, nikajikuta mpaka nimeanza kuwa natoka ofisini napitia kanisani, nataka kwenda nyumbani kutoka ofisini tena nimepita ofisini kanisani, muda wa kula naenda kanisani, maana ofisi yetu iko karibu na kanisa. Baada ya mwaka mmoja wa ile kiu ya kuomba, kuna mambo yalitokea kwenye maisha yake magumu na Mungu akampitisha. Kwa nini? Njaa ya kuomba ilikuwa inamwandaa kwa mapito ambayo yalikuwa yanakuja kwenye maisha yake. Mapito yanakuja kwenye maisha yako. Utaona ndani yako kuna kiu inaongezeka ya kutaka kuwa karibu na Mungu wakati wote. Ukiwa kwenye gari yako unasikia kuomba, ukiwa huko unasikia kiu ya kuomba, ndani yako unatamani tu muda wako. Hukuwa mtu wa maombi kihivyo, lakini unaona mzigo, unaona ndani yako kuna lemewa, unasikia kunena, unasikia kitu fulani ndani yako, njaa inavyoongezeka namna hiyo. My brother and my sister, jua msimu wako unabadilika. Maandiko yanasema akatoka akaenda katika bustani ya Getsemane ili afanye nini? Ndani yake kulikuwa kuna ugua, ndani yake kulikuwa kuna shida, anasikia kutaka kuomba mpaka aambia hivi, nyie hamwezi kukesha na mimi. Wao hawawezi kwa sababu wanafunzi msimu wao haubadilishwi. Wa kwake Yesu ulikuwa unabadilika, na ndani yake kuna kiu ya kukaa magotini. Naomba nikwambie, ukiona umefika kwenye kiu hii, don't do a mistake, my friend. Be there. Go be there. Go stay there. Go kaa miguuni mwa Mungu. Omba, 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 nena. Fanya chochote. You don't need to know. Hivi sijui naombea nini? Hivi nataka sikia kuomba, lakini sijui naombea. Huna haja ya kuwa na prayer point. Wewe mwenyewe ni prayer point. Hali yako ni prayer point. Prayer point is always there. Hakikisha unakaa miguuni kwa Mungu, kwa sababu Mungu anabadilisha msimu kwenye maisha yako. Kupitia hali hizi unaweza kuchange msimu wako mbaya ukawa msimu mzuri, kwa sababu ya yale ambayo utakuwa unafanya katika wewe unavyorespond katika kile ambacho Mungu ameweka kiu ndani yako. Don't make a mistake. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, nimeandika vitabu na naomba nikupatie vitabu hivi. Unaweza kuvipata katika bookshops mbalimbali, lakini na uhakika bookshops zetu nyingi za Tanzania zipo mbali na watu waliko. Kwa kabla hujaenda kwenye bookshop, naomba nikwambie kitabu hichi kinaweza kikafika kokote uliko ndani ya Tanzania ndani ya masaa 24. Unapiga namba zifuatazo: 0769 112 116. Namba zinapita hapa chini, vijana wangu wanavyoandika. Hizi namba ukipiga utaletewa kitabu cha Najiandaa Kwa Ndoa. Kitabu hichi kiko kwa ajili ya watu wanaofikiri siku moja wataingia kwenye ndoa, bila kujali kwamba umeshaingia kwenye uchumba, lakini kama unafikiri utakuwa kwenye ndoa siku moja, kinakuhusu. Au kama umeingia kwenye ndoa na ni ndoa yako ina chini ya miaka 5, kitabu hichi kinakuhusu. Kitabu cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Una mtoto unatarajia kuwa mzazi au mlezi, kitabu hichi kinakuhusu. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha stress. Karibu, vitabu hivi vitabadilisha maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.